Shabaha kubwa ya mradi huu kwanza ni kuongeza mapato ya halmashauri ambayo kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu, lakini pia kutoa ajira kwa wananchi waliopo maeneo haya, vijana ambao wanazunguka maeneo haya ya wilaya yetu, ili tuweze kuwaunganisha wao wawe wasambazaji wakubwa wa hii chumvi, kwamba badala ya kutoa fedha kwenye vikundi vile vya vijana, tutakuwa tunatoa sasa na chumvi, kwamba wewe kikundi hiki tunakipa chumvi ya kutosha, kwamba watakapouza basi ile ya faida ambayo itapatikana itakuwa ni ya kwao na ile mtaji wataturudishia sisi. Nia ni kwamba basi kila kikundi pia kiweze kushiriki katika mradi wetu huu. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kusema kweli umekuwa ni mkombozi kwa upande wa ajira za muda mfupi lakini na za kudumu. Tunategemea watu karibu 3,000 na zaidi watapata ajira hapa za muda na za kudumu, za moja kwa moja na ambazo zisizo za moja kwa moja kutokana na huu mradi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kufanya kuwa mradi mkubwa ndani ya Tanzania hii na ikiwezekana katika East Africa, kwa sababu katika Tanzania kama tutaweza kufanikiwa kuzalisha tani 100,000, hakuna kiwanda ambacho kinazalisha tani moja, hata Uvinza ambacho cha siku nyingi hawajafikia kiwango hicho. Kwa hiyo shabaha yetu ni kupeleka huko huu mradi.
Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msaada mkubwa aliotusaidia katika kufufua mradi huu wa machimbo ya chumvi. Huu mradi ulikufa ukawa uzalishi kabisa miaka kadhaa iliyopita, si zaidi ya 15 huko nyuma. Mradi huu moja kwa moja umewagusa wananchi ikiwemo na mimi pia kwa kuleta ajira. Umesaidia makundi mbalimbali, yapo makundi ya kina mama ambao hufanya kazi ya kuiopoa hiyo chumvi kutoka chini kwenye bwawa kuileta juu tunapokaushia. Kuna makundi ya vijana ambayo nayo yamepata ajira ya kuitoa tunapokaushia na kuifungasha moja kwa moja, ambalo linajumuisha walinzi, linajumuisha wafanyakazi wengine wa idara nyingine mbalimbali, ambapo awali walikuwa wana chochote cha kuingizia kipato, lakini toka mradi uanze watu maisha yamebadilika.
Naomba serikali isife moyo, ikaze tubuti ili tuendelee kushirikiana pamoja ili tuweze kuendeleza uzalishaji uwe mkubwa zaidi.
Inawezekana likapanuliwa na likatoa chumvi nyingi zaidi, ili hata kwa misimu ile ambayo hatuvuni, maanake tuwe na chumvi soko ikawa nyingi. Kwa watu support waendelee na vile vile tutanue huu mradi uwe mkubwa zaidi.
Kiukweli sokoni wanaing'ang'ania sana hii chumvi hapa. Kwa hiyo yani mpaka unashindwa, mpaka niliyokuwa nayo siku hiyo mnadani tarehe 1 kile matundu mpaka ilikuwa chache. Nikahitaji niwe hata na mifuko 100 ili niweze kufanya biashara yangu vizuri.
Tayari tumeshaomba hiyo fedha iliyokuwa imebaki jumla ya shilingi milioni 415, na serikali kuanzia sasa sio muda mrefu inaingiza hizo fedha. Hizo fedha sasa zinakwenda kujenga miundombinu ile ya kiwanda. Ile eneo mnaloliona hapa tuna jumla ya ekari 86 kwenye huu mradi. Lakini hii ekari kulingana na utafiti ambao tuliufanya hapa wa chumvi wa kisayansi kupitia Tume ya Jiolojia Tanzania GST makao makuu Dodoma, tulifanya na tukagundua kwamba hapa kuna kiwango cha chumvi cha kutosha ambacho hakiishi leo wala kesho. Nafikiri mmesikia wenyewe hapa kwamba chumvi yetu imekuwa iking'ang'aniwa huku. Hata testing ambazo zilienda maabara kwa watu wa GST hao waliprove hicho kitu kwamba ni chumvi nzuri na inafaa.
Kikwazo kikubwa ambacho tunacho hapa ni uzalishaji kipindi tu cha jua, sababu chumvi yetu inategemea jua. Kwa hiyo nia yetu baadaye, kama nilivyosema wakati wa upanuzi, basi tuweze kupata kuweza kuzalisha hata kipindi cha mvua kwa kutumia vacuum, kwa sababu mradi sasa utakuwa mkubwa na sasa tutafanya kwa kisasa zaidi.